Shalom. Mungu akubariki sana kwa kujiunga kwenye video hii. Naomba dakika zako chache sana unisikilize ninachotaka kuongea. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Na leo nina ujumbe mdogo kwa mtu. Bwana ameniambia niseme hichi kitu, inaweza nikaokoa maisha ya mtu. Kuna maisha ya mtu yako hatiani hapo sasa hivi. Na leo Bwana anataka kuongea nawe. Naomba unipe muda mfupi sana kabla hujafanya maamuzi magumu. Ujumbe pia unaelekea kwa watumishi wa Mungu. Kwa sababu huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. So, nataka nikwambie kitu. Najua umenipita umri. Umenipita umri. Mimi ni mdogo kwako. Yeah. Wewe ni mkubwa kuliko mimi. Na umekuwa kwenye utumishi. Nimesema kabla yangu. Lakini umefika mahali mambo yamekuwa magumu, changamoto zimekuwa nyingi, na unataka kufanya maamuzi magumu. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Naomba unipe dakika chache nikueleze kitu. Cha kwanza, kila mtu ana changamoto. Kila mtu. Awe ni mtu wa Mungu, asiwe mtu wa Mungu. As long as you are here in this thing world, changamoto lazima. Changamoto ni lazima. Kama nilivyokuambia, kila mtu ana changamoto. Watu wa Mungu pia wana changamoto. Lazima zitakuwa. Narudia hichi mara ya ngapi? Ni muhimu sana kusubmit kwa mtumishi wa Mungu mwenye neema ya juu zaidi. Wanaosubmit kwa mababa zao, wanaosubmit kwa watumishi wenye neema, usione kwamba ni hawana akili. Wewe unasema mimi ndo mwenyewe. Mimi ndo kidume. Okay, haya mambo hayana. Kuna vitu vingine, sawa, changamoto zingine, vita vingine utavishinda kirahisi. Kwa sababu yupo mtu anayekukava. Yupo mtu mwenye neema ya juu anayekukava. Kuna mahali wewe hustahili. Sijui kama unanielewa au unajikuta wewe ni nani, labda tuseme. Unajikuta wewe ni nani labda? Nani ambao unajiona kwamba wewe ni mkamilifu kabisa hapa, wewe unastahili kila kitu? Is it true? We don't deserve. There are certain things we don't deserve. We don't qualify. But grace qualifies you. Sasa kuna watumishi wengine, changamoto kama hizo ulizonazo wameshazipita muda mrefu sana. Kama vita ambavyo au maadui ambao unapigana nao sasa hivi, wengine wameshapigana nao muda, au yani wako kwenye levels. Wewe tu kujisubmit kwao inakupa cover kubwa sana kwenye maisha yako. Ni babako wa kiroho, yani kuna umuhimu. Usifanye maamuzi magumu. Yamekufika sasa, changamoto zimekufika hapa, unaona ngoja tu nijiondoe. Ujiondoe duniani? Unataka ujiondoe mwenyewe. Naongea, kuna mtu naongea naye hapa sasa hivi, ndo unachowaza kujiondoa. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. There are certain things ambazo, yani kuna vitu vidogo dogo sana ambavyo watumishi wa Mungu au watu wa Mungu wanavi-ignore. Wanaona kama havina umuhimu. Mtu unasema wewe ni mtumishi fulani, labda mimi Grace nasema Mungu wa babangu, Mungu wa Elia, Mungu wa, unaweza ukaona kama ni Unaweza ukaona kama labda mimi najishaua sana, au unaweza ukaona oh, nataka nijipendekeze, naanza kusema Mungu wa baba yangu fulani fulani. No. Sulemani alimwambia Mungu, zikumbuke fadhili za Daudi. Baada ya hayo maombi, moto ulishuka ukateketeza ile sadaka. Watu ambao wanauelewa wa neno neema kamwe hawawezi wakaona aibu au wakaona kwamba wao sijui wako chini, hawana Mungu, wakirifaa Mungu wa mtu mwingine, wakirifaa Mungu wa baba yao, Mungu wa baba zao, wakirifaa Mungu wa nani, wa Ibrahimu, Elia. Yaani watu wanaizungumzaga tu kama ni mazoea. Ile kitu unataka uongelee kutoka moyoni mwako, la sivyo haina maana yoyote mbele za Mungu. Ni maneno tu yanayopita. Lakini kuna umuhimu sana sana wa kujisubmit chini ya mtumishi wa Mungu mwenye neema ya juu. Kuna vingine ameshinda, changamoto zingine ambazo wewe ndio unapitia sasa hivi, yeye mwenzako ameshinda muda mrefu sana. Wewe kupata cover yake itakupa urahisi kwenye hayo mambo yako. Nisiongee sana. Hapa nilipo kuna angels of rescue wameachiliwa. Jesus pekee ndio anaweza akakurescue. Sawa? Jesus pekee, Yesu pekee ndio anaweza akakuokoa. Ameachilia malaika wa uokoaji waje kwako sahihi. Your life must be rescued. Maisha yako yanahitajika. Maisha yako yanahitajika kwa ajili ya roho nyingi sana ambazo ziko hapa duniani. Kama usifanye hayo maamuzi, ninatuma malaika wa uokoaji waje kwako sahihi. Unaponitazama, unaponisikiliza, waje kwako sahihi. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, kutuokoa kwenye mikono ya adui. Kamwe usifanye hayo maamuzi. Don't go back. Never go back again. God has purpose. Mungu ana kusudi na wewe. Maisha yako yatabadilika. Changamoto zako zitaondoka. Ni kitambo kidogo tu. Kama Mungu wa baba yangu Severini, kwa rehema na neema alivyonikomboa na kuniokoa kwenye shimo la mauti, basi akuokoe na wewe. Maisha yako lazima yaokolewe. Your life must be rescued. You are a champion. You are a diamond. You are the precious thing of God. Mungu anakuhitaji. Wewe ni wa thamani sana. Amekuokoa kwa damu ya thamani. Damu ya mwanakondoo wa Mungu ilimwagika kwa ajili yako. Wewe ni wa thamani sana. Bado unahitajika. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya anayenitazama. Rehema na neema zimfikie. Mkono wako wa kuume ambao sio mfupi hata usiweze kuokoa, ukamuokoe. Tunaomba Baba tuweze kupewa rehema na tupate neema machoni pako. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, naomba na kushukuru.
Amen. Amen. Kwa hiyo nimalizie kusema hivi kwamba kuna changamoto au kuna vita unaweza ukavishinda kwa sababu ya neema. Neema inaambukizwa. Neema inaambukizwa kutoka kwa mtu mwingine, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujisubmit au ya kujisubmit kwa Kiswahili. Okay. Kujisubmit chini ya mtumishi wa Mungu mwenye neema ya juu zaidi, ambao ameyapita hayo uliyopita. Amepita changamoto hiyo hiyo, ana historia hiyo changamoto. Na akaweza kushinda. Wapo. Lakini kabla hujakurupuka, muulize Roho Mtakatifu, ni sehemu gani sahihi, ni kwa mtu gani sahihi. Hilo ni jambo la maana. Usitumie akili zako. Usitumie akili zako. Roho Mtakatifu, sema na Roho Mtakatifu akuongoze, na akikuongoza usiwe mbishi. Na kuomba leo ufanye hilo jambo, afu uone. Uone kama hizo changamoto zako zitabaki hapo. Uone kama hiyo vita itakaa hivyo hivyo. Just test. Test this word. Jaribu hili neno. Si unaniona tu mimi nakujaga hapa tu. Ila leo naomba ujaribu hilo neno. Uone matokeo yake. So ni hayo. Sina maneno mengi sana. Kuna vingi ningeongea. Vipo vingi ambavyo ningezungumza. They are angels of rescue. Nimekwambia aokoaye ni Kristo peke yake, Yesu Kristo. Yesu pekee. Watu ila malaika wapo kama watumishi. Sawa. So kuna watumishi, kuna malaika wa uokoaji. Angels of rescue wapo. Wapo. I have already encountered them. Wapo na wanafanya kazi, wanafanya kazi kwa bidii. Hiyo neema nilipata kwa sababu ya Mungu wa baba yangu. Lakini la sivyo tungekuwa tunaongea vitu vingine sasa hivi. Cover ya mtumishi wa Mungu aliye na neema ya juu inaweza ikakusaidia sana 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 maishani mwako, ikakurahisishia vitu vingi sana, just because you are in that cover. Lakini watu wanaona ni kitu, yani wanaona vitu, yani the minor things ambazo Wakristo wanazozichukuliaga ni minor, they are very powerful things in the spirit. They are powerful na ni major in the spirit. Kitu kingine ambacho watu wanakipuuzia ni acknowledgement. Acknowledging the grace, acknowledging God, God of my father, God of nani nani nani. Watu wanapuuzia sana hiyo. Unaonekana kama sijui, unaona kama sijui ndio mtu utajishaua au sijui. Hapana. Yaani mwingine anaonekana au labda watu wataniona mimi ni hafifu. Ni ego zimepanda hapa. Ego zimewapanda watumishi. Ziko humu. Unataka uonekane wewe ndo wewe. Yaani wewe Mungu wako sijui ni nini. Haya. Haya, mimi sidhani kama nina maneno mengi. Ila ni kitu cha muhimu. Yaani watu wanaoelewa hii wanafanya bila aibu. Hawajali wewe utadhani nini, utahisi nini, kwamba najipendekeza, kwamba naji nini sijui, yaani utakachohisi ndio hicho hicho. Yaani bora tu uone ninavyojipendekeza kwa kweli, kwa sababu kiukweli nataka kujipendekeza. Yaani hivyo ndio vitu vina flow. Sasa vikisha flow kwangu, neema ikisha flow kwangu, na shida hapo. Nitakumbuka tena, oh sijui watu wataona mimi, siwezi kukumbuka, maana vitu vyangu vitakuwa vinaenda vizuri, vita vyangu nitakuwa nashinda kilaini. Kwa hiyo vitu kama hivyo, shusha ego yako, shusha ego yako, shusha, shusha ego, shusha, uone Nenda ukajisubmit uone. Watu wengi wanaongea hapa, wanaongea kwenye mdomo, hawaongei hapa moyoni. Watu wengi wanaongea hapa mdomoni, mdomoni tu, sio moyoni. Ni Mungu anaangaliaga moyo. Kwa hiyo hata vitu vingine unaweza kuvifanya, God looks in the heart. Kuna vitu vingine unaweza kuvisema, Mungu anaangalia moyo. So nataka siku ya leo nikufundishe tu hilo. Mimi na uhakika Bwana atakutendea makubwa sana ukifuatisha hivyo. Yesu bado anafanya kazi, bado anaokoa, hadi leo bado anaokoa. So nipende tu kumfurahia hivyo, na nipende kukushukuru wewe kwa kusikiliza video hii. Mungu akubariki sana. Please share, share na watu, share na watu kadhaa, share na watumishi wenzako, share na hii jambo. Huu ni ujumbe ambao unaweza ukasaidia ukaokoa mtu jirani yako, unaweza kuokoa mtumishi mwenzako, unaweza kuokoa mpendwa mwenzako katika Kristo. You never know. Wewe hujui yanayoendelea kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo ni Mungu pekee ndo anajuaye, kwa sababu kila kitu kimefunuka, kiko wazi machoni pake, hakuna kinachojificha. Na hivyo nipende tu kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, na nipende kukutakia siku njema. Kutakia siku njema yenye baraka, yenye kibali mbele za Mungu. Mungu akubariki sana sana sana.
Mama moko lilele boko mama mama ze.
Shalom.
Adaboko